بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, asema shekhe katika shurutu al-ma'qud alayhi, sio? Nafika katika shurutu al-ma'qud alayhi. Asema wa wilayatun lilbai'i alayhi. Wa wilayatun lilbai'i alayhi. Ala fikra, kuna baadhi yenu waliniletea makosa fulani katika moja ya hizi nuskha. Wapi pale mkabadilisha? Iko wapi? Wa kaunuhu maqduran ala tasallumihi. Kwenu ilikuwa imeandikwa nini? Kwenu imeandikwa ala talassumihi, sio? Makosa madogo. Kwenu ilikuwa hakuna, hiyo ni muhimu. Kwenu ilikuwa imeandikwa yumkin tathiruhu hivi tu, sio? La. Uzuri utie bil ghasli. Kuna nuskha, ni hii nuskha yenu sio? Ama ni yenu? Angalieni hapo. Au yumkinu tathiruhu bil ghasli. Hiyo ni muhimu hiyo. Muhimu sana, na tukaeleza wale ambao walikuja pale tukaelezana kwa nini ni muhimu itaje. Sawa, sema shekhe, wa wilayatun lilbai'i alayhi, na wilaya yani yule awe na haki ya kuuza na kununua. Wilayatun lilbai'i, yule mwenye kuuza awe ana haki ya kuuza kile kitu anachotaka kufanya nini, kukiuza, na vile vile yule mwenye kununua. Sawa. Na wilaya yenyewe yaweza kuwa ni wilaya yani anamiliki, inaweza kuwa anamiliki, ama wilaya yenyewe inaweza kuwa ni kwa kuwakilishwa. Unaelewa maana wilaya? Wilaya. Wilaya. Yani yeye ndo wilaya, unajua sasa utasema ni hiyo wilaya. Yani yeye ndo utasema kama ana nguvu juu ya kile kitu. Ukisema hadha waliyul amri, yani yeye ndo muongozi. Yeye ndo muongozi, yeye ndo mwenye kupeleka. Ukisema huu ni wali wa mwanamke, huu ndo wali wa mwanamke, yani yeye ndo kumpelekea, yeye ndo mwenye kumpelekea mambo yake kindoa labda kama hivyo. Tuko pamoja? Sawa. Sasa asema hapa shekhe, wa wilayatun lilbai'i alayhi, ili isihi ile almaqud alayhi, yani kuuzwa, lazima yule mwenye kuuza ama mwenye kununua awe na haki katika kile anachokipeana. Lazima awe ana wilaya, yani yeye ndo muongozi, yeye ndo mwenye kupeleka mambo katika ile. Wewe hiki kitabu uje wataka kukiuza, na kitabu si chako, ni changu. Mwambie haisihi. Haisihi. Isipokuwa mimi nikikupa ruhusa, itakuwa unayo wilaya. Angalia, hakusema wa milkun, hakusema kuwa amiliki. Si lazima uwe amiliki ndio biashara isihi. Lazima tuwe una haki ya kuuza. Lazima tuwe una haki ya kuuza ama ya kununua. Si lazima wewe unamiliki, la. Inaweza kuwa humiliki ukaambiwa. Yaweza kuwa ile wilaya ni kutokana na sheria, na inaweza kuwa ile wilaya ni kutokana na mwanadamu amekwambia. Mimi kitabu changu nimpe huyu Adam, nimwambie kiuze. Marhaba, ana wilaya sasa. Mara nyingine ni sheria ndio imemweka. Mfano mimi nimekufa. Mimi nitakufa vipi? Yaani kuna mtoto, si nitakufa kweli. Mungu atupe husnul khatima. Yaani inamaanisha kuna mtoto wangu labda mdogo, ama nina ndugu mdogo ambaye bado hajabalighi. Sawa. Babangu amekufa, sijui nani amekufa. Sasa mimi ndo wali wake. Sheria inaweza kuniweka mimi ndo nani? Ndo wali wake. Wakali mtoto, unajua uzuri sema ndugu ina ishkali, manake baada ya yule babake kufa inakuwa babu wa hakadha. Lakini tuseme mimi nina mtoto mdogo, mamake akafa, yule mtoto akarithi, mashallah, labda mama alikuwa tajiri, mtoto atarithi, mtoto akarithi mzee, pesa nyingi kweli. Kisha zile pesa mtoto atarithi vipi na yeye bado mtoto mdogo? Tuambie amerithi, anamiliki yeye. Lakini nani ndo anamwangalilia? Ni mimi. Sasa mimi ni wali wake katika ile mali, ana waliyuhu, mimi ni wali wake. Zile pesa mimi ndo nauza, mimi nanunua. Je, mimi nazimiliki? Zile pesa mimi ndo natumia kumnunulia yeye chakula, haina nani?
Natumia zile pesa kumsomesha madrasa. Ingawa siku hizi watu wanapelekana madrasa kwa pesa. Wewe tuseme msomesha skuli sasa, lazima tuzungumze waqi au vipi? Wengine wetu wenyewe tuko hapa ni ile tu basi. Alhamdulillah, Mungu atustiri. Atuongoze. Falmuhim, mimi nina wilaya juu ya zile pesa zake, lakini mimi si mmiliki wa zile pesa. Tumeelewana? Ndio maana hapa shekhe hakusema wa milkun, amesema wa wilayatun. Wa wilayatun. Inaweza kuwa wilaya yenyewe ni kutokana na kumiliki ama kuwakilishwa. Sawa? Ama ni sheria imempa idhni. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuna na wilaya nyingine amekutajia pale kwenye itwaje? Kwenye taaliki, na ndio maana ni uzuri tuitaje, kama nilivyowaambia haya masaili ya muamalati yanadili na maisha yetu ya kila siku kwa namna nyingine ya ajibu. Ile wilaya tumesema inaweza kuwa ni kwa kumiliki kile kitu ama kwa kuwakilishwa na mwanadamu mwenzako, amekuwakilisha umnunulie ama umuuzie. Ama ya tatu ni idhni ya sheria. Idhni ya sheria. Mfano wa idhni ya sheria akakupigia mfano hapa kwambia kama uwalii wa baba au babu, sio? Ama wasi, mtu aliopewa iswa. Kuna kitu chaitwa iswa, mmesoma kwenye matni ya Bishuja. Iswa ni kwa mfano mimi naenda kufa, niandike bana, haya Muhammad Ali, nimekuatia watoto wangu na nimekuachia hizi pesa zangu, wachunge hawa watoto. Ali anaitwa nani? Alwasi. Ali anaitwa nani? Alwasi, Muhammad Ali. Sawa? Walqadhi, ama qadhi. Na kuna mwingine sasa hapa ndo mimi nilikuwa nataka kupagusa. Wadhafir bighairi jinsi haqihi. Adhafir nani huyo jamani? Unajua adhafir? Mshakusikia adhafir? Mmesikia dhufur kucha. Naam. Adhafir nani? Adhafir ni mtu mwenye kwenda kutafuta haki yake. Yaani vipi? Aweza kuwa wewe umempa mtu deni. Mtu amekuja siku moja amekuomba deni, na huo mtu akija kuomba deni, huwa mzee ana tawadhu kweli mzee. Mtu ana pole, ana heshima. Maana pale wewe yataka kitu maskini, lakini wewe unataka mfuate mzee. Sasa wataka kulipa deni lako. We jeuri kweli. Ah, kwani shilingi ngapi? Shilingi 100 tu yako, nipeleka mbio nitoa koo, nataka kuniua. Sasa amekuwa na jeuri, maana ashapata lile analolihitaji. Subhanallah. Almuhim, adhafir bihaqihi ni mtu gani? Mimi sasa nimepeana deni ama nimepewa. Sasa tupige mfano na nani hapa aweza kunipeleka mbio kidogo. Ambaye hawezi, Muhammad Amin. Huyo hata kitaka twende vita, mimi si lazima nimpige, naweza mwangukia, nitamvunda vunda. Manake subhanal khaliq. Almuhim, huyu sasa amenipa deni. Kila akija mimi namtia huko namtoa huko. Yeye aniona nanunua makuku. Napika mambo mazuri. Lakini kila akija naambia sina, sijui kwa juu gani, porojo gani, sijui. Ana haki huyu jamaa. Ana haki ya kufanya nini? Ya kuja pale kwangu, angie. Kama kuna pesa, atukue ile pesa kadri ya deni yake. Si mwizi huyu. Ile inaitwa dhafir bihaqihi. Au yani hata ikiwa atachukua kitu kingine kisha aende akiuze. Mfano kuna baiskeli pale. Mimi namdai, kama mfano yeye wanidai 7,000. Piga hesabu ile baiskeli, nikipiga bei ile, labda nikipiga bei napata 10,000. Aweza kuichukua aende pale mahali pa second hand, pige bei. Kwani atapigaje bei huu na haimiliki ile? Sheria imempa idhini. Sheria imempa nini? Adhafir. Huyu ni anaitwa adhafir bihaqihi. Sasa inaweza kuwa bighairi jinsi haqihi. Inaweza kuwa dhafir, anaweza kuwa wa aina mbili. Anachukua kile kile kitu chake. Manake si kwenye deni tu. Wewe piga mfano kitu chochote ambacho mimi ninacho haki yake. Labda mimi nimechukua baisikeli yake. Kila akiniambia simpi, namtisha ama nimemuibia, waliyadhu billah. Na yeye wajua ile yangu na mimi najua ile yake. Aweza kuingia pale ile baisikeli aichukue. Pale atakuwa amechukua haki yake yankwisha. Sio? Lakini ikiwa hapati baisikeli, baisikeli nishai haribu ama nini ama nini, atachukua kitu kingine badili ya nini? Sasa hii pale akichukua kitu kingine ana haki ya kuuza, lakini akichukua kitu chake khalas taban ni yake, yeye ndo mmiliki. Unaona? Lakini la achukue ile kitu kingine. Sasa mfano tuliopiga ni kuwa mimi nilikuwa nina deni, akaingia akachukua baisikeli akaenda akaipiga bei. Itasihi vipi na yeye hamiliki ile baisikeli? Si baisikeli ni yangu. Tumwambia amepewa idhini kutokana na nani? Sheria. Sheria imempa ruhusa. Huwa anaitwa adhafir bihaqi. Sawa? Na ana haki mzee, aipige bei. Kisha amepiga bei 10,000, 3,000 aje anilete. Ustadhi shika hizo 3,000. Za nini umeleta zawadi? Nimekupigia bei baisikeli yako, mmechukua 7,000 zangu.
Mkazana kila siku tu wewe utaki kunipa, utaki kunipa shauri zako. Ama siku moja umeona ameingia msikitini maulidi pale. Umekuja unaona viatu vyake vizuri hivi mzee. Yeye wanida elfu, mimi namdai 30,000. Viatu vyake hivi vizuri, mimi namdai 30,000. Viatu na vitukuu napiga bei pa. Shapunguza 8,000. Siku nyingine naja yuatawadha ama ameingia chooni kidogo ameweka koti mahali, ameweka kishali kile cha pesa pesa. Mimi huenda kwa kile kishali, kwa koti nenda piga, shapunguza 10,000 nyingine. Haya haya haya, siku nyingine ankuja msikitini na Honda. Fika pale, mmeenda Honda mmelichukua, mmelipiga bei, mmepata 50,000. Kisha mletea 40,000 zake. Ashika 40,000 baba. Ah, mashallah. Nani anipa bwana bahasha hii? Ah, ile haki yangu ninaichukua, mmekupigia bei Honda yako. Wewe unataka kunilipa adabu yako. Ndio maisha mzee. Sheria imempa ruhusa mtu kama huyo. Tumeelewa eh? Sawa eh? Na pia mtu ambaye ataokota kitu pale kwenye matni ya Bishujaa mumesoma. Mtu atakayeokota kitu anaitwa nani? Hujui. Almultaqit. Kwenye mlango wa luqata. Kwenye fasli ya luqata mmesoma. Kuna hali fulani waambio anaweza kukiuza kile kitu. Mmesoma pale kwenye matni ya Bishujaa. Eh? Multaqit ana hali nne kwenye iliyotajwa pale kwenye matni ya Bishujaa. Ingawa hapa atataja zaidi karibu 10. Multaqit aweza kufanya haya moja, yani katika mambo ambayo ana khiari ya kufanya katika halat muayyana ni kuwa kile alichokiokota anaweza kukiuza, kisha zile pesa amehifadhie mwenyewe, akija atampa kitu kama hicho, sio? Basi pale pia amepewa ruhusa, lakini kwani yeye anamiliki kile kitu? La, ile ni idhni kutoka kwa nani? Kwa sheria. Wa hakadha, tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Basi haisihi bei ya fudhuli ikiwa wewe huna wilaya, hujaambiwa uuze. Haisihi bai'ul fudhuli. Ma maana bai'ul fudhuli? Maana imetokana na neno ya fudhul. Unajua maana ya fudhul? ايش fudhula? Ha? Si fadla. Bei fadla. Achana bana. Fudhuli ni mtu akufanya upuzi upuzi. Fudhuli, ukisikia hadha fudhuliyun, mtu huyu ni fudhuli, ni mtu mwenye kupenda upuzi upuzi mwingi. Sasa pigeni nyinyi wenyewe kiasi. Nani wewe ndio utamuita fudhuli? Mtu mwenye kupenda upuzi upuzi. Huyu upuzi pia? Ewe. Ha. Sasa upuzi pia nikueleza, oh wajua. Upuzi ni upuzi. Tawdih almudihat min almushkilat. Almuhim. Sasa bai'ul fudhuli imetokana na hiyo kwa upande mmoja. Kuuza kitu ambacho wewe huna wilaya inaitwa bai'u alfudhuli. Inaitwa bai'u alfudhuli. Sasa wewe ukiuza kitu haiswihi, bila wilaya haiswihi. Mfano, piga mfano ambao ndio umezoeleka. Na mfano ni kulingana na mu'tamad ya madhehebu. Wewe umekwenda dukani, duka la rafiki yako, uza marashi labda, uza bookshop, uza vitabu, maktaba yani, uza vitabu. Vitabu vishaandikwa pale bei. Ama wewe mwenyewe wajua bei, umeingia pale umeketi, simu labda. Keti kidogo, mara rafiki yako akakwambia, mimi natoka kidogo. Naja naenda kujisaidia. Akaenda kama robo saa. Baada ya dakika 5, baada ya rafiki yako kuondoka, baada ya dakika 5 akaja mtu yataka kununua vitabu. Ukamwambia labda yani, ukamwambia mwenyewe hayuko na mimi sijaachiwa ruhusa. Sema haina neno, lakini bei zishaandikwa pale, mimi nitalipa ile ile bei, si bargain. Unaonaje hukumu yake ukimuuzia? Haisihi. Kwa sababu gani? La wilaya. Una wilaya mzee. Hujaambiwa uuze. Haisihi. Hata yule mwenyewe akija akasema, mfanya vizuri, mfanya vizuri bwana. Asante, asante bwana. Haisihi. Hata kama utapata itwaje faida mara mbili, haisihi. Yaani mpaka mwenyewe afurahi sana, alhamdulillah ya Rabbi uliomleta huyu hapa akaja akaniuzia wakati mimi siko, haisihi. Mpaka ikiwa wakati yuondoka yeye mwenyewe ankupa ruhusa. Yuondoka hivi akwambia, bwana Idrisi, hebu niangalie duka, mtu yote akija mfanye nini? Muuzie. Haina neno. Ama akwambie niangalilie duka, na inajulikana kawaida kwambia niangalilie duka maana yake ni niuzie mtu akija. Ikiwa maana yake ni mtu asiingie peke yake, basi haifai hata ukiuza. Lakini ikiwa imezoeleka, unajua mara nyingine mtu anatumia lafzi ambayo imezoeleka, niangalilie duka maana yake labda ni kuwa mtu akija muuzie, marhaba, haina neno. Tuko pamoja? Lakini kuna kauli dhaifu ambayo yasema la, ikiwa yule mwenye duka ama mwenye ile mali akija akiridhia, basi bei imepita. Tuko pamoja? Muhammad Amin. Mafhum? Ha.
Asema shekhe, wa ilmun lilaqidaini bihi ainan wa qadran wa sifatan. Naam, na elimu kwa wale aqidaini, wale watu wawili wale wenye kuuza na kununua, lazima wajue la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, lazima wajue kile kinachouzwa ainan, kile kinachouzwa inaitwaje ainan, yani washawahi kukiona, yani washawahi kukiona. Sio mimi nije nikuuzie, bwana mimi nakuuzia simu yangu ile ya Samsung. Ustadhi, mimi sijawahi kuona simu ya Samsung, wewe ni ma Infinix tu. Kwa hiyo simu yako ya Samsung sijawahi kuiona, haiswi. Sawa? Ainan wa qadran wa sifatan. Naam, kadri yake pia ujue kadri yake, kilo ngapi, ama vitabu vingapi, sawa. Wa sifatan, na sifa ya kile unachokinunua ni Darul Minhaji, ni Darul Kutub Ilmiya sijui ama Alalamia, tumeelewana? Kwa lazima ujue kile unachokinunua, ima umekiona bidhabti kwa macho yako, ama umesifiwa kwa sifa ambazo inatofautiana na vitu vingine. Lau ukasifiwa sawa sawa, neno inakuwa bei mausufi dhima, sawa. Lakini si lazima zote. Wajua hapa amekwambia wa ilmun lilaqidaini bihi ainan wa qadran wa sifatan, yani lazima kile unachokinunua uwe umekijua, umekijua ainan, uwe umekiona, wa qadran, na ukubwa wake ama idadi yake, wa sifatan, na sifa. La, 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 la. Ikiwa ni kitu kikionekana tu, yani ushakiona, inatosheleza, hata kama hujui ukubwa wake, tuseme kilo. Yani mfano mtu amekuja na begi ama gunia lijaa mtele, hujui kilo 10 ama kilo 20, akamwambia angalia, na kuuzia mtele huu kwa shilingi fulani. Si lazima ujue kilo yake, si lazima ujue kadri yake, imetosha, manake umeona, inatosha. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, shurutu sighati al-bay', masharti ya sigha, masharti ya sigha ya bei. Si tumesema katika nguzo kuna aqidani, kuna maaquda alayhi na kuna sigha, kuna al-aqidani, kuna al-maquda alayhi na kuna nini, sigha, sio? Sasa tukazungumzia shurutu al-aqidaini, tukazungumzia shurutu al-maquda alayhi, sasa tuko kwenye shurut sighati al-bay', masharti ya sigha ya bei. Akwambia shekhe, shurutu sighati al-bay' 13, masharti ya sigha ya ile yani matamshi ya bei, asema ni 13. 13. Akwambia ya kwanza, an la yatakhallala baina al-ijabi wal qabuli kalamun ajnabiyyun. An la yatakhallala, isichanganyike, baina al-ijabi wal qabul, baina ya ijab. Ijab tulisema ni ma yadullu ala ish, ala tamlik, yani yule mwenye kuuza. Ijab ni yule mwenye kuuza kusema na kuuzia hii kitabu, na kabuli ni yule mwenye kubali, haya nachukua kitabu, sawa. Akwambia isichanganyike baina ya hizi ibara mbili, kalamun ajnabi, kusije na maneno ajnabi, kusiwe na maneno ajnabi, sawa. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Nini maana ya kalam ajnabi, ndugu zanguni? Hapo kwenye taalika amewaambia kalam ajnabi. Mfano tutatoa, itabidi tutoe mfano kisha tutaenda kwenye taaliki. Mfano nani na nani wanauziana? Muhammad Amin yuauziana na anauziana yeye na Adam. Muhammad Amin akasema, bwana, hiki kitabu mimi nakuuzia 2000, kitabu cha Al-Minhaj cha Imam An-Nawawi nakuuzia bwana kwa 2000. Bwana angalia, kina taaliki za Said Mustafa bin Sumaiti, kina taaliki cha mwanachuoni fulani na mwanachuoni fulani na mwanachuoni fulani, hakizuri, sawa sawa, 2000. Maona nyingi, lakini kama ina taaliki za wanachuoni kama hao madhubuti yani. Almuhim akauza kile kitu. Yeye ameshatamka, sio? Kabla ya huyu kujibu ndio ijab. Ya huyu ni ijab, sio?
Kabla ya huku kujibu kukaja maneno ajnabi baina yao. Wewe ukasema ah bwana, jana umeona fulani amfanyika kitu kadha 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 kadha, kisha ukasema qabiltu, mmekubali. Ah, haiswi. Kwa sababu kumekuja maneno baina ya ijab na nini na kabuli, kumekuja maneno yakakatiza baina ya ijab na kabuli, sawa. Lakini mara nyingine kunaweza kuja maneno ambayo si katika ile biashara, lakini ni vitu ambavyo haviitwi ajnabi, si ajnabi, si kalam ajnabi, ingawa si sigha ya biashara moja kwa moja. Mfano iwe kuna sharti ya ushahidi, yani mtu katika ile sigha aseme bwana, angalia, nataka kuuzia hiki na kuuzia hiki kitabu, sawa, kwa sharti tupate mashahidi wawili wafanye nini? Washuhudie biashara yetu. Tupate mashahidi wawili wafanye nini? Washuhudie biashara yetu. Vipi mzee? Mkubaisha sana inaonekana.
Sema wenzako wasikie.
Rakiz, rakiz, baadaye utasema hujafahamu.
This one is in here.
Ama waambieje? Sharti ya kurudisha kwa aibu. Mara nyingine hapa kwambia ka sharti raddi bila aibu. Yani vipi? Huyu amwambia huyu, bwana nakuuzia kitabu changu cha Minhaji kwa 2000.
Class last week sikuimba nikaandika.
Ilikuwa huyu aseme nini? Kabiltu. Lakini kabla huyu kusema kabiltu, huyu aseme nini? Oye, lakini kuna sharti bwana. Ama huyu ndo aseme, afwan. Adam sasa mnunuzi sasa aseme bwana mimi naweka sharti. Mimi naweka nini? Sharti. Sharti yenyewe bwana, nikipata makosa kitabu nakirudisha. Hiyo nikipata makosa kitabu nitakirudisha. Je, hii ni katika sigha ya biashara? Si katika sigha ya biashara asalatan. Lakini maanake ni madamu ni jambo ambalo linafungamana na biashara, halina neno, halidhuru hata kama ni maneno ya kando. Lakini katika mustawa huu ama katika masala haya hayaitwi kalamun ajnabi. Hayaitwi nini? Kalam ajnabi. Maanake ni maneno ambayo yanafungamana na nini? Na biashara. Tumeelewana? Ama ikawa ni maslaha ya biashara. Ama ikawa ni maslaha ya biashara. Akwambia angalia, hebu tusome kwenye walio na taaliki. Mimi nataka hivi vitabu ambavyo vina taaliki vigawanywe, iwe watu wawili wanatumia kimoja, lakini sasa hao watatu wote wameketi kwa pamoja. Hizi taaliki ni muhimu sana. Hizi taaliki ni muhimu. Wanatuambia mmoja katika mashaikh zetu akisema kuwa taaliki hizi ni mukhtasar ya al-Bajuri. Ni mukhtasar ya al-Bajuri. Si mnajua Hashat Bajuri, yani ile matni ya Bishujaa ambayo mmesoma, kuna hashia inaitwa Hashatul Bajuri. Ile Hashatul Bajuri ni muhimu, yani mwanafunzi awe amekisoma. Muhimu sana. Sasa hizi taaliq hapa ni kama mukhtasar kwa upande fulani. Almuhim inaweza kuwa akwambia hapa bi an la yakuna min muqtadayati al-aqdi. Ma maana al-ajnabi? Ma maana al-ajnabi? Kitu cha kwanza, an la yakuna min muqtadayati al-aqdi, isiwe ni katika mambo ambayo ni yamelazimiana na aqdi ama ni natija ya aqdi. Isiwe ni katika mambo ambayo ni natija ya aqdi. Natija ya nini? Aqdi. Vipi? Natija ya aqdi ni kuwa mimi nikikuzia wewe kitu napata kikiwa na aibu fulani, kile kitu kikiwa na aibu fulani, wewe una haki ya kukirudisha. Ndio ule mfano ukapiga sharti ya aibu. Huyu alipomuuzia, huyu akamwambia, hey, kwa sharti mimi nanunua hii, lakini kwa sharti isiwe na aibu, na ikiwa na aibu mimi nina haki ya kurudisha. Hii sharti radd bil aib inaitwa min muqtadayati al-aqd. Na kuna jambo la pili akwambia, au wala min masalihihi, maslaha ya aqdi. Kuna vitu ambavyo si katika natija za aqdi. Arrad bil aib, kurudisha kwa ajili ya aib, hii ni natija ya aqdi, ni katika natija za aqdi. Aqdi yote ukifanya, sio yote, lakini aqdi nyingi ukifanya, moja kwa moja unapata haki ya kurudisha kukiwa na aibu, yani ile kitu kiwa kina mapungufu. Masalih al-aqdi ni kama nini? Ndio ile ushahidi nilopiga ule mfano wa ushahidi. Mfano mtu ameweka sharti ya kuwa anataka biashara yake iwe na washahidi, anataka biashara yake kuwe na mtu ambaye ni shahidi anashuhudia. Naam, ile ni katika masalih ya nini? Ya aqdi, ni maslaha tu. Mara nyingine inaweza kuwa ni sharti ya rahni, inaweza kuwa sharti ya rahni. Vipi yani? Huyo Muhammad Amin amemuuzia Adam, amwambia bwana, mimi nimekuuzia hiki kitabu kwa 2000, lakini washakubaliana kuwa Adam hatolipa pale atalipa baada ya muda, atalipa baada ya muda. Huyu amwambie, lakini kwa sharti bwana, mimi naweka sharti unipe rahni, uweke rahni ili ile siku ukija ukishindwa kulipa 2000, hii rahni ndio tutafanya nini? Tutaipiga bei, mimi nichukue 2000 zangu nikurudishie pesa zako. Je, rahni ni katika biashara?
Ni katika akdi ya bei? La, sharti ya rahn si katika bei, lakini ni katika maslaha ya nini? Ya bei, ni katika maslaha ya bei. Sijui kama tuelewana. Ama ikiwa ni kitu ni mustahab, wala min mustahabbatihi, an la yakuna min mustahabbatihi kalam ajnabi. Ama mara nyingine mtu anaweza kuleta kitu ambacho si katika bei, lakini ni mustahab, ni sunna ukileta. Mfano khutba. Khutba ni khilafu eh? Lakini ni khilafu. Imam Rafi akwambia khutba ni sunna hata katika biashara. Yani huyu atakayeanza asema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, abi'u laka hadha alkitab bikadha.
And there are some here that have escaped, eh? That is what I want. When you learn something, it stays in your stay here.
Huyu wa kujibu asema alhamdulillah rabbil alamin, ile alhamdulillah rabbil alamin. Sasa si huyu wa pili anatoa khutba? Je, huyu wa pili kuanza ile khutba ni katika bei?
Paper unapata zero.
La, lakini ni katika mustahabbat.
Okay, so we were supposed to let us say get as a class for the last time.
Lakini pia si katika kauli ya nguvu. Kauli ya mu'tabad ni kuwa khutba si sunna.
What is this?
Kauli ya nguvu ni kuwa khutba si nini? Si sunna. Lakini hata kwa kauli ya kuwa khutba si sunna haikati almuwala.
This one?
Hatutosema kuwa kumekuja maneno baina ya ijab na nini? Kabuli. Kwa hivyo haina shida hata mtu akileta hata kwa kauli yenye nguvu. Tumeelewana eh? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anasema Sheikh wa an la yatakhallalaha kalamun ajnabi. Hebu tutaendelea, manake hii taaliki ya kwanza bado ina mambo na naona time imekwenda. Tutakoma hapa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.